Ebana, mambo vipi Tanzania? Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Afya na Kizazi ambacho kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Naomba nikukaribishe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Mr. Mzawa ili siku tunapokuwa tunaingia kwenye kipindi hiki na wewe uwe unapata taarifa mapema. Kwa siku ya leo tena kwenye Afya na Kizazi tumekuja kuzungumzia swala kwa wanawake. Ili swala linazungumzia namna ya kutengeneza bikra feki. Bikra feki utatengenezaje? Wanawake walio wengi wanatamani sana kuolewa wakiwa na bikira yao, lakini kutokana na changamoto za kimaisha wanajikuta wametoa bikira yao bila wao kutarajia. Inapokuwa inatokea hii hali hawatamani sana kuolewa bikira yao ikiwa haipo. Sasa leo nimekuja kuwapa mbinu ambayo inaweza ikawasaidia wao wakaweza kurudisha bikira yao kama bikira feki. Kwa hiyo nitakupa mbinu pekee za kutengeneza bikira feki. Nitaenda kukuelezea mahitaji ambayo utatakiwa kuwa nayo ili uweze kufanikisha. Moja kabisa, unatakiwa uwe na unga wa kiini cha embe. Embe lina kiini, kile kiini chake cha ndani kile cheupe. Unakisaga kile kiini utapata ule unga unga. Baada ya kupata huo unga, utatakiwa tena utafute ndimu au limau. Ukishapata hiyo ndimu au limau, mimina hayo maji ya ndimu au ya limau kwenye ule unga uliousaga ili ukoroge. Ukishakoroga ule unga, koroga tu vizuri, baadaye utapata kama ujiuji mzito mzito. Sasa ule uji utakaokuwa umeupata baada ya kukoroga, ndo utakaotumia kutengeneza ili uweze kufanikiwa. Utafanyaje? Cha kufanya sasa baada ya kupata huo unga ulioukoroga, kila siku ukiwa unaenda kulala unatakiwa uweke upake ndani ya maumbile yako. Ndani ya maumbile kila siku napaka, ukiwa unaenda kulala unabana unaenda kulala. Fanya hivyo leo, kesho, kesho kutwa, ndani ya wiki moja utakuwa umeshafanikisha jambo lako. Na baada ya kumaliza hiyo dozi, ukiangalia maumbile yako yatakuwa yamekaza na yamebana kama kawaida, na utakuwa na hali ya ubikira kama uliokuwa unaitarajia. Kwa hiyo kupitia somo hili na kuomba subscribe, pia udrop comments, useme chochote ambacho unahisi, au kama umefanikiwa pia utatakiwa urudishe feedback kama ushuhuda, ili watu wengine wanapokuwa wanapitia hilo somo wakiona comment kwamba kuna mtu amefanikiwa, nao iweze kuwasaidia. Watu wanajifunza kupitia comment. Pia usisahau kurudisha majibu unapokuwa umefanikiwa, na pia unapokuwa umekwama sehemu uweze kurudisha majibu ili tuone namna ya kukusaidia. Asante sana, nikualike tena usubscribe ili tuwe pamoja kwenye kipindi chetu cha Afya na Kizazi. Naomba nikutakie siku njema.